Usipostaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Oh mama eh. Oh, leo nimeiona ngondo. Ngondo mama. Hivyo una akili timamu kweli wewe? Yaani unasema sehemu unapajua, sawa. Tunazunguka wewe, mwisho siku tunatokea sehemu ile ile. Hapa si tumepita hapa sisi.
Jao, mimi sina cha kujieleza. Turudi nyumbani. Unashangaa nini sasa? Turudi nyumbani.
Walikuwa wamefunga safari ya kuja nyumbani.
Hey, sasa imekuwaje?
Sikuwa na namna, na niliwafichia njia ili wasiweze kufika nyumbani.
Ni sawa ulivyofanya, lakini wasiwasi wangu ni mmoja. Vipi kama wakija kuhisi wewe sio mtu wa kawaida?
Sidhani kama watajua ni mimi nimefanya yote hayo.
Aya, usisahau Jao anajua vingi kuhusu wewe.
Huyu Jao ni wa kumdhibiti mapema kabla hajavuruga mambo.
Fanya yote ila usije ukamuua.
Hansi. Mimi niko na wazo hapa.
Wazo gani?
Nzuri hiyo. Nimeipenda. Safi sana. Mimi naomba ukiwa na huyo mpenzi wako ambaye ni shemeji yangu, ukiwa naye muombe picha au mpige picha uniletee.
Yaani nikuletee picha yake alafu ikusaidie nini?
Naomba ufanye hivi nilivyokuambia kwanza, kwa sababu kuna kitu nakichunguza. Ukishaniletea hiyo picha, ndipo nitakapokuambia nini kiendelee, au nitakuwa nimekamilisha uchunguzi wangu. Fanya hivyo baba.
Unajua Jao, mimi bado niko nafikiria sana. Inawezekanaje mimi nipotee sehemu ambayo napajua vizuri na nakumbuka nimemsindikiza mara ya mwisho mpaka kwao, afu leo eti napotea? Inawezekanaje hili swala?
Ansi, wewe fanya kwanza hivyo nilivyokuelekeza ili mambo yawe sawa.
Sawa.
Vipi? Nikakuchukulia juisi?
Mbona unaonekana una mawazo sana hivyo?
Kuna vitu vinanipa mashaka sana.
Vitu gani mama?
Kifo cha dada yako hakijawahi kutoka kabisa akilini mwangu.
Ile ni damu yako, ndio maana haiwezi kufutika kirahisi kwenye moyo wako.
Nalijua hilo mwanangu, ila wasiwasi wangu mkubwa ni wewe.
Mimi? Wasiwasi wa nini tena?
Ni mara ya pili sasa na kusikia unaongea peke yako. Unanipa wasiwasi sana. Ni kama unajibizana na mtu, na nikija kuangalia huko peke yako. Kwa lazima niwe na wasiwasi na wewe.
Mama, najifunza kuigiza. Labda ulinisikia nilikuwa nafanya mazoezi ya kuongea.
Ah, kuigiza tena? Siku ile kuimba, leo kuigiza. Haya mwanangu, una vipaji vingapi?
Tunywe chai mama, ila siku ukija kuniona kwenye TV ndo utaamini ninachokwambia.
Sawa, ila kama unanidanganya utakuwa unanikosea sana, kwa sababu mimi ndo mama yako, mimi ndo msiri wako. Hakuna mtu yoyote unaweza ukaongea naye zaidi ya mimi mama yako, na hakuna binadamu anayependa maendeleo ya mtoto wa mwenzake.
Mimi leo sina mengi, ila nakukumbusha tu kuhusu swala letu la kufunga ndoa.
Hivi ni kweli unataka kunioa Hansi?
Ndiyo, tena leo nimepanga nikupige picha au wewe unipe picha yako nikawaonyeshe ndugu zangu, na tuanze taratibu za kuleta barua ya uchumba nyumbani kwenu. Zawadi, mbona kimya?
Hapana, nafurahi kusikia hivyo. Na asante kwa kunionyesha upendo wa kweli.
Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu picha yako? Au ngoja hata simu yangu tu inatosha nikupige picha.
Hapana, usinipige picha na simu, haitakuwa nzuri. Mimi nyumbani na picha yangu nzuri tu, kesho nitakuletea.